Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level TZ? Tupo na Heavyweight Tamimu Awadhi, moja kati ya mabondia ambao this time wanafanya poa sana kwenye upande wa boxing. Walikuwepo way back, lakini nadhani kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ambayo yanafanya pia tuzidi kuona makubwa kutoka kwa Tamimu. Nimepita bwana hapa nipige naye story mbili tatu tuweze kufahamu mengi ambayo yanahusu mchezo wa boxing. Brother Tamimu, uko poa?
Ya, niko poa mwanangu, babu kubwa, babu.
Nasaidia.
Ya, Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Vitasa tukaona juzi kuna mtu akachezea vitasa vingi sana. Yeah, hongera kwanza.
Asante sana, shukuru sana.
Ulipigana na bondia yule kutoka Zanzibar. Lilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa katika liliandaliwaje?
Pambano lilikuwa amazing, pambano lilikuwa liko zuri kwa sababu kwanza ukiambiwa kuhusu fight usishangae kwa sababu bondia uwe na sifa za kujiandaa katika maisha yako. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sikushangaa, mimi niliambiwa kuna pambano, je, unaweza ukacheza? Mimi nikasema okay, how much? Nikaambiwa kiasi kadhaa, kama why not? Mimi niko okay, mimi niko njia. Mwanajeshi anatakiwa wewe muda wote ushakoki magazine, au si? Kwa hiyo mimi ndo nilichukua advantage hiyo.
Niko tayari.
Yeah, niko tayari. Yeah.
Sawa, kuna wengi ambao wanaweza wakajiuliza ambao waliona pambano lako la juzi, lakini pia wakaona pia pambano lingine la nyuma, mapambano labda mawili tu au matatu, wakajiuliza kwamba Tamimu alikuwa wapi siku zote, lakini pia wapo ambao wanamjua Tamimu miaka mingi zaidi, labda ambao wanaweza kuwa hawafahamu kwamba Tamimu alikuwa wapi kwenye haya mapambano mawili matatu. Kabla ya haya mapambano awali alikuwa wapi? Tuwaeleze kidogo.
Mimi nilikuwepo ila sikuwepo ndani ya nchi, nilikuwepo nje ya nchi, nilikuwepo Sweden katika mambo fulani, katika kuangalia mambo ya maisha na nini, umeona familia kule. Kwa hiyo nilikuwepo nje ya nchi. Kwa hiyo mimi muda wote ambao sikupatikana Tanzania hapo au muda wote ambao sikuonekana katika masumbwi, nilikuwa katika mambo fulani ya kuweka mambo yangu sawa, kwa sababu nilikuwa na watoto, umeona, ili kusubiri kwanza, kwa sababu ilikuwa sio muda mwafaka kufanya mambo ya boxing, concentrate, nilikuwa na kazi kule nimeajiriwa, kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo ilikuwa kidogo na ugumu fulani, lakini niliishi katika maisha ambayo ya kisport. Nilikuwa nimeshajiwekea rutini yangu ya kufanya mazoezi, rutini yangu ya kujiweka clean. Najua one day nitarudi nyumbani nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa naishi katika maisha ambayo ya dreams. Najua one day nitarudi nyumbani na nitafanya maajabu ya kuonyesha watu wangu kama mimi sikuwa katika game labda nikawa nimelala, nilikuwa katika game katika maandalizi fulani. Yes.
Na ndio tumerudi sasa rasmi.
Na ndio tumerudi sasa hivi, moto umewaka.
Wajue kabisa.
Babu kubwa.
Umeniambia kwamba baada ya kutafuta ukaambiwa kuhusu pambano la juzi, uliuliza kuhusu maslahi na nini, ukatajiwa ukasema yes nitafanya. Nataka nifahamu maslahi kwa upande wa boxing kwa sasa hivi ipoje? Kwa sababu tunaamini, wengi wanaamini kwamba boxing kwa kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanapigana sana, lakini maisha yao yanakuwa bado ni hovyo sana. Maslahi kwa upande wa boxing kwa sasa hivi yapoje?
Maslahi kwa upande wa boxing sasa hivi ni vizuri sana. Kama wewe unajulikana, wewe uko na rekodi nzuri, kwa hiyo sio mbaya sasa hivi, lakini bado haijafikia kile kiwango ambacho kinatakiwa. Bado, kwa sababu boxing ni mchezo ambao wa kuheshimiwa. Boxing ni mchezo ambao una heshima kubwa sana katika nchi, hususan katika nchi za wenzetu. Mabondia ni matajiri wakubwa, mabondia ambao wanasaidia, wanakuwa katika wana ma NGO ya kusaidia watu, mabondia ambao wamejitosheleza kwa ile ambayo pesa wanaipata katika boxing. Kwa hiyo bado hatujafikia, lakini huko tunapokwenda, na niko naomba pia hata serikali ijaribu kuangalia mabondia wanapata vipi, mabondia tuwasaidie vipi, ili tuwe jinsi gani ya kuwawezesha ili waweze performance zao ziwe nzuri zaidi. Yeah.
Sawa, kwenye upande wa nchi tuseme kama nchi, masuala yanayohusu michezo sasa hivi yamekuwa pia yakipewa kipaumbele sana kwenye kuyasapoti na kuyaonyesha kwamba yanaweza pia kawa sehemu ya kuitangaza nchi. Tunaona wachezaji wa mpira kina Mbwana Samatta na nini, wanapofanya jambo kila Mtanzania anakuwa proud, wasanii kama kina Diamond na nani. Kwenye upande wa boxing inaenda hivyo, lakini tunaona ni bado. Unadhani kitu gani ambacho kinahitajika ili Watanzania kwa pamoja linapokuwepo jambo linalohusu boxing nao wasimame waseme yes tunaweza?
Mimi naona kwanza wadhamini wajitokeze zaidi zaidi, wasiwaachie tu Azam au DStv au watu hao, wajaribu wajitokeze, kwa sababu wadhamini wako wengi. Kuna makampuni mengi ambayo wanaweza kafanya boxing ikaonekana amazing, boxing ikaonekana ni mchezo ambao wa kimataifa, umeona. Kwa hiyo watu wajitokeze, wajitokeze bado wadhamini wajitokeze, hawa wasiwaachie hawa, kwa Sababu siku zote unajua mzigo unapomzidia mtu basi ujue ataja kuutua. Kwa hiyo wajitokeze wadhamini zaidi na zaidi. Kuna makampuni mengi sana Tanzania sasa hivi ambao wameinvest na wana pesa na kila. Kwa hiyo wajitokeze ili kuweza kuweka changamoto katika boxing, kuweka nguvu katika boxing. Mimi na imani boxing itafika mbali na mabondia wataperform vizuri sana, sio tu ndani ya nchi, hata nje ya nchi. Yeah.
Kama walivyo sasa ndugu zetu wengine hao ambao
Babu kubwa kama akina Mwakinyo, watu wengi ambao wanaweza kufanya vizuri. Yeah.
Sawa, umemzungumzia Mwakinyo. Mwakinyo kwa sasa hivi wanamzungumzia kama bondia ambaye yupo kwenye status nzuri ya kufanya poa na nini. Wewe kwa upande wako, kutokana na mapambano ambayo umeyashuhudia pengine ya Mwakinyo, tuachane na ya ndani, yale ambayo yamehusu sana mabondia kutoka nje, competition ya mabondia wetu wa Tanzania kupitia labda Mwakinyo, njia umeionaje?
Hii njia ni nzuri sana, njia hii ni nzuri sana, na hiyo ni mojawapo ambao Mwakinyo ameonyesha, na kuna mabondia wengi ambao wamefanya vizuri sana nje. Kitu kikubwa sana ni usimamizi, kwa sababu ukiangalia mwanzo nyuma, bondia anaenda kucheza Ulaya kutokana na njaa yetu sisi hapa bondia au kuto usimamizi wetu sio mzuri wa bondia. Utakuta bondia kwanza unaenda kucheza nje peke yako. Hiyo peke yake ni kosa kubwa sana. Unapoenda kucheza nje peke yako, Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Hiyo ina maana kubwa sana. Utakuta promoter inatuma tiketi ya boxer peke yake, na watu wanakubali bondia aende peke yake. Kule anasimamiwa na watu wengine. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa na watu wanasema mchezo kwao utunzwa, hawezi kujua uhujumu gani wanaowafanya kule ili kumpiga bondia wenu, umeona? Alafu hivyo ukiangalia yule bondia anaenda kucheza kule analipwa, amelipwa tiketi, sio hoteli, kila kitu. Watu wanasema mchezo kwao utunzwa, umeona? Yule usijue kafikia siku moja kaenda peke yake kule atarudi na ushindi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo uongozi wa Tanzania hapa mambo ya boxing na kila kitu walikuwa hawajaangalia huu mchezo, hawajakuwa serious. Bondia anapoenda kucheza nje lazima aende na kama meneja wake au aende na kocha wake ambaye anaweza kumsimamia kule, timu yake ambayo ile peke yake anaporudi katika kona inakuwa inampa hope.
Timu
Bane Tamim hapo ndo kwa sababu cheza jab jab, cheza gadi, mwangalie, fanya hivi. Ile pekee yake unapewa ile darasa, wakati unarudi katika kona yako unakuwa unapewa darasa, akili yako inakuwa inakaa sawa. Unajua unapoenda kengele inapogonga uende ukafanya nini. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni changamoto kubwa sana ambayo sisi hatukupata before. Lakini kwa sasa hivi tunakwenda vizuri, tuombe Mungu atujalie umri mrefu, atuondolee maradhi, tutafanya vizuri zaidi kuwaonyesha watu wa Tanzania kwa sisi hatujalala. Huu mchezo tunaujua, mchezo upo katika damu na tutapambana vizuri, na tunaomba kama serikali pia iingilie kati huu mchezo ili iweze kuwaleta mabondia wakubwa zaidi na kuweza kuwasaidia mabondia. Bondia anapocheza, changamoto ambayo naweza nikaiongelea moja hapa. Kwa mfano bondia anapocheza na mtu kutoka nje, je, serikali ijaribu kumwangalia yule bondia? Kwa sababu kwanza yule bondia ashakuwa balozi. Wenzetu kule, kwa mfano nchi za wenzetu, bondia anapocheza Mtanzania anapocheza nchi za nje kule, bondia yule yani hata serikali inakuwa inaingilia kati, anakuwa anachukuliwa kama balozi, anapelekwa kama vile balozi katika stage na bendera na kila kitu. Na kuna baadhi ya viongozi ambao wale ndio wanakuwa wanaenda pale kama kumwakilisha, haendi peke yake, sio fans peke yake, na kuna viongozi ambao wanatoka serikalini kwenda kumwakilisha yule bondia. Kwa hiyo pale unapopanda katika zile kamba nne, unapanda kama umebeba nchi. Kwa hiyo pale ni kufa kupona. Kwa hiyo bondia kama mzuri na umejitayarisha vizuri, lazima utakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho watu wajaribu kuangalia hili swala la boxing. Boxing ni kitu ambacho wenzetu kwa nchi zingine ambazo zimeendelea ni kitu ambacho very important. Ni mabondia wanaangaliwa sana.
hapo umenifungua kitu. Kuna ile kwamba kwenye mpira wa miguu timu inapoenda kucheza nje ya nchi unakuta inapewa hata ubalozi, viongozi wa serikali isafiri nao, au timu ya taifa inahakikishwa kwamba ina hoteli nzuri na kambi. Kwa hiyo hiki kitu pia kija kwenye boxing, si ndio maana?
Katika boxing kule mimi naenda nikatoa kitu kimoja au naenda nikawafungua watu. Bondia unapoenda kucheza nje, kwa mfano mimi naenda kucheza labda Russia, sisi kwetu tuna balozi wetu kule wa Tanzania, anafanya kazi gani? Yule balozi anatakiwa apewe taarifa, bwana Tamimu Awadhi anakuja kucheza Moscow hapo. Balozi lazima aache shughuli yake ya siku aje kuhudhuria pale, kuja kumpa hope yule bondia. Kwa sababu yule bondia ameenda kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika mji wa Russia, Moscow, Urusi. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo hizo ndio changamoto ambazo sisi tunataka tuzipate. Watu bado wamelala vitu kama hivyo. Wewe ni balozi, ni mtu ambao ni mtu mkubwa ambao unataka kufanya vitu vikubwa na nchi inataka ikusifie vile vile. Tuwe na muda vile vile kukaa kuongea na viongozi wetu, tuwe na muda vile vile Mtu anapofanya vizuri basi hata bungeni basi unaenda pale unaongea na wazee. Yaani uwe katika sehemu fulani ambayo ile heshima basi wewe ndio itakupush na itakuongezea madini zaidi katika kichwa chako. Au sio?
Sawa, tunazungumza sana mengi ndugu yangu. Kuna personal trainer wa Bernard Morrison anaitwa Bwana Unde Zola 255. Huyu mtu, mahusiano ya Tamimu Awadhi na Unde yako vipi?
Yeah man, Zola D ni mwanangu long time kitambo, au sio? Ni mtu ambaye tumeshibana, ni mtu ambaye toka tuko pamoja, umeona? Ni mtu ambaye tushasaidiana, mtu ambaye tunashauriana, umeona? Ni mtu ambaye tunapeana hope katika maisha, ni mtu ambaye wa karibu sana, mtu ambaye anaweza akajua shida zangu, yeye akajua mimi nikajua shida zake, au sio? Kwa ni mtu ambaye sasa hivi pia ana nafasi yake mimi katika mambo ya mazoezi, mtu ambaye ananipush. Sasa hivi natumia gym yake by the way, umeona? Ni mtu ambaye anajaribu kutaka mimi nifike sehemu fulani. Na yeye pia ashia kunipa changamoto, bata Tamimu njoo Tanzania tufanye vitu. Tamimu njoo, kuna hapa kuna madini hapa, njoo tufanye kitu fulani, kwa sababu anajua uwezo wangu, ananielewa yule Mnyamwezi, au sio? Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kuzungumzia sana, ni mtu ambaye ananijua na mimi namfahamu, umeona? Yeah.
Sawa ndugu yangu, mwisho wa mwezi tuna vitasa vingine kutoka bondia kutoka Kongo, nadhani utakuwa na pambano naye. Yeah. Atapokea vitasa?
Huyu bondia kwa sababu huyu bondia na yani sijui ni kwamba kitu gani. Wewe kata tiketi yako mapema, umeona? Siku hiyo kutoka kuna ustaarabu mzuri sana na tutacheza. Nataka nijaribu kuwaonyesha Watanzania, niwaonyeshe jinsi gani, umeona? Huyu bondia ameshapiga mabondia wa Tanzania mara mbili, umeona? Na nilikuwa napenda pia tuwaalike hata basi viongozi, kuna viongozi wa michezo, waje kuangalia, kwa sababu huu usiku utakuwa usiku mzito, sio usiku wa vitasa. Mimi nasema usiku mzito, umeona? Kwa sababu kuna mabondia wawili watatu wanacheza na bondia kutoka nje, kwa hiyo ni usiku mzito, umeona? Kwa hiyo na siku hiyo nitafanya mambo, nitawaonyesha katika heavyweight, katika uzito wa juu, katika uzito wa kimataifa. Tunataka tumpindue huyu Mkongo, tutampiga huyu Mkongo na ataenda kwao, ataenda kuhadisia. Yes.
Sawa ndugu yangu Tamimu, kila la heri, lakini pia kwenye hilo pambano, lakini pia kwenye safari nzima ya boxing.
Yeah. Tumuombe Mungu kwa kila kitu. Mungu ndo mjuzi na yeye Mungu ndo akitaka jambo kuwa basi huwa. Sisi huwa ni dua tu, tunaomba Tanzania tuombe dua, iko ndio kitu muhimu. Yeah.
Sawa, nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana mwanangu, babu kubwa.